Jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Amani ya Bwana iwe nawe. Ndugu zangu, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu Jumapili ya tarehe 22 ya mwaka B wa Kanisa, tarehe 2 mwezi wa 9 2018. Masomo yatakayotuongoza katika tafakari hii, nitatumia somo la kwanza na somo la Injili. Somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa pili na mstari wa 6 mpaka wa 8. Kwa ufupi, katika somo hili ukipata muda na kuomba ulisome, Mwenyezi Mungu anawaambia Waisraeli kwamba washike amri na hukumu alizowapa Mungu mwenyewe, wasiongeze chochote na wasipunguze chochote. Na katika kuzishika huko, maana yake wazitende, na hivyo hata mataifa mengine wakiona wanafanya hivyo watatambua kwamba wao ni taifa teule la Mwenyezi Mungu, lakini zaidi ya hapo watawaona ni watu wenye hekima na akili. Lakini tunaona kwamba kwenye somo la Injili ambalo ni Injili ya Marko sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 8 na mstari wa 14 mpaka 15 na mstari wa 21 mpaka 23, kitu kilicho tofauti. Waisraeli katika sheria hizo za Mungu alizowapa waliongeza mapokeo. Naomba tusikilize neno hilo la Mungu. Mafarisayo na baadhi ya waandishi waliotoka Yerusalemu wakakusanyika mbele ya Yesu, wakaona wengine katika wanafunzi wake wakila vyakula kwa mikono najisi, yaani isiyonawiwa. Kwa maana Mafarisayo na Wayahudi wote wasiponawa mikono mpaka kiwiko hawali, wakishika mapokeo ya wazee wao. Tena wakitoka sokoni wasipotawadha hawali. Na yako mambo mengine waliopokea kuyashika, kama kuosha vikombe na midumu na vyombo vya shaba. Basi wale Mafarisayo na waandishi wakamuuliza, mbona wanafunzi wako hawaendi kwa kuyafuata mapokeo ya wazee, bali hula chakula kwa mikono najisi? Akawaambia, Isaya alitabiri vema juu yenu ninyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Ninyi mwaiacha amri ya Mungu na kuyashika mapokeo ya wanadamu. Akawaita makutano tena akawaambia, nisikieni nyote na kufahamu, hakuna kitu kilicho nje ya mtu ambacho kikimwingia chaweza kumtia unajisi, bali vile vimtokavyo ndivyo vimtiavyo unajisi yule mtu. Kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, uasherati, wivi, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu. Haya yote yaliyo maovu yatoka ndani, nayo yamtia mtu unajisi. Neno la Bwana. Katika somo hili unaona ni kinyume na Mwenyezi Mungu alichowaagiza Waisraeli kutoka katika somo la kwanza kama nilivyoeleza. Hawa Mafarisayo pamoja na waandishi waliongeza katika sheria ya Mungu na hukumu za Mungu kitu kinachoitwa mapokeo. Tumesikia walikuwa na mapokeo ya kujisafisha. Kwa mfano, kunawa mikono mpaka kwenye kiwiko, kusafisha madumu, vikombe na kadhalika. Hayo yalikuwa ni mapokeo waliokuwa wanayapokea kutoka kwa wazee wao. Na walikuwa vile vile wameweka mapokeo, wamefanya kama visheria vingi ambavyo walikuwa wamejiwekea. Na wao walikuwa ni tofauti na mataifa mengine. Lakini ukiangalia hayo mapokeo waliokuwa nayo yalikuwa hayawafanyi wawe karibu na Mwenyezi Mungu. Ndiyo maana hata mara kadhaa kwenye neno la Mungu, kusoma kwenye Biblia, Yesu amewakemea. Na katika somo hili la Injili ndiyo maana unaona mitume wale wanakula chakula kadri ya Mafarisayo bila kunawa. Sio kwamba mikono yao ilikuwa michafu, hapana, ila kujitakasa. Mafarisayo ndicho walichotaka. Lakini Yesu anawaambia kwamba Hayo ni mapokeo. Swala la msingi ni kwamba, je, mapokeo hayo yalikuwa yanawafanya wawe karibu na Kristo au hapana? Jibu ni wazi, ni hapana. Kumbe ukiangalia kwa ufupi, hata katika maisha yetu ya sasa, kama ilivyo Mafarisayo, kuna mapokeo au sheria ambazo tumezijiwekea, ambazo si sheria kutoka kwa Mungu, ambazo zinatufanya pengine tusiishi vizuri na watu, au tuwakandamize watu, au tuwe mbali na Mwenyezi Mungu. Kumbe mila, tamaduni au mapokeo vilivyo vizuri tuvisogeze, tuishi navyo, vitusaidie katika maisha, lakini vile ambavyo si vizuri tuachane navyo. Ndiyo maana hapa nakualika ujitafakari wewe katika maisha yako, katika nchi yetu, labda ulimwengu tunaokuwa nao, kwenye familia yako, kuna mapokeo au sheria fulani ambazo umejiwekea au umezirithi, lakini hazileti matunda mazuri katika familia yako, au kama ni Mkristo, je, zinakufanya hizo uwe karibu na Kristo au hapana? Ujitafakari. Na hapa naweza nikakupa mfano mmoja. Mfano wote tumepokea mapokeo kwamba sehemu nyingi, mfano kama sio zote, kwa mfano kwenye jamii yetu ya Kitanzania, mtu asile nyama ya mbwa mfano. Ni mapokeo, lakini sio sheria ya Mungu. Ingetokea kwenye familia yako labda mama akaandaa nyama ya mbwa, ukaja ukaikuta na kuambia ni ya mbwa, lazima utakasirika sana na utasema hata zile sufuria na vyombo vingine vilivyotumika katika kuiandaa vitupwe mbali kabisa. Lakini hicho ni kitu ambacho ni cha kimapokeo, unaona kinakwaza sana na utakasirika sana. Lakini ungelikuta ni mtu unafahamu labda amefanya kosa fulani, ametenda kinyume na Mwenyezi Mungu, amevunja amri za Mwenyezi Mungu, umekuwa ukichukua hatua gani kwa mfano? Kwa unaona hata sisi tunaweza tukawa Mafarisayo kwa namna zetu. Au ungelikuwa huko kama kanisani, mama mmoja au baba mmoja akaja akiwa uchi akaingia, wote tutahangaika nuksi nini na nini, tutafuta nguo tumfunga tumtoe nje ya kanisa, huyu kachanganyikiwa na nini. Lakini hakuna watu ambao tunawafahamu au sisi wenyewe tunatenda mambo mabaya zaidi kuliko ile ambayo ni chukizo kwa Mwenyezi Mungu, ila ile ambalo tumelipokea kama mapokeo tunaona ni kama chukizo. Kwa unaona mapokeo tunaweza tukayaweka mbele kuliko ile sheria ya Mwenyezi Mungu. Na hapa vile vile kwa kusisitiza hilo, nikupe mfano mmoja, hadithi moja ambayo nilisikia mtu mmoja alinisimulia ya ngamia aliyekuwa na mtoto wake. Ngamia alikuwa na mtoto wake na alikuwa anaishi mjini. Mtu mmoja alikuwa ametengeneza uzio pale mjini, kuna wanyama kadhaa amewaweka eneo hilo, ameweka fensi yake. Humo kati ya wanyama hao kulikuwa ngamia na mtoto wake. Sasa siku moja yule mtoto wa ngamia akamuuliza mama, akasema, mama, nina swali. Hivi kwa nini tuna miguu mirefu na kanyagio lile ni pana hivi, ni kwa nini? Mama yake akamjibu kwa urahisi, mtoto wangu, akamwambia, sisi ni wanyama tunaopaswa kuishi jangwani, na jangwani kuna mchanga. Kumbe miguu mirefu na kwato zilizopana zinatusaidia kutembea vizuri jangwani kwenye mchanga. Yule mtoto akakaa kimya, akatafakari. Baadaye akasema, naomba nikuulize swali la pili. Mama yake akamwambia uliza. Akamuuliza hivi, kwa nini tuna kope ambazo ni nzito, kope kiasi kwamba hata pengine hata siwezi nikaangalia vizuri? Mama yake akamjibu hivi kwamba kule jangwani ambapo tunapaswa kukaa kuna vumbi sana ya mchanga na upepo. Kumbe kwa kuwa na kope hizi zilizo nzito na nini, zinatusaidia mchanga kuingia kwenye vumbi, kuingia kwenye macho na vumbi na kadhalika, na hivyo tunaweza tukaenda vizuri mle jangwani. Baada ya dakika kama moja, yule mtoto akatafakari. Baadaye akamuuliza mama yake swali la tatu, sasa kwa nini tuko hapa? Maana yake kwenye uzio pale mjini watu wanakuja kutuangalia, kwa nini tuko hapa? Situngelienda basi kwa tukakaa kule jangwani, hivyo vitu kama ni kuwa na miguu mirefu na kwato pana na macho yenye kope nzito nzito, tukawa jangwani ndio vikatumika vizuri. Mtoto ashangaa kwa nini wako pale. Mama yake hakumjibu, ila akatoa maneno machache sana, akasema, utakapokuwa nitakupa jibu. Ni wazi punda ngamia yule alikamatwa na mtoto wake wakawekwa hapo iwe kama kitega uchumi. Hawakupaswa pengine waishi hapo kama mtoto alivyoona, alikuwa na akili kweli. Lakini huu mfano unatufundisha nini? Ni hivi, ni sawa na mtu kama una ujuzi au taaluma fulani, lakini haitumii katika mazingira stahiki, haina maana.
Wewe kwa mfano ni fundi wa ujenzi, lakini unaishi mahali ambapo ujengi nyumba haina maana. Fundi labda ni mwalimu, umejifunzia ualimu, lakini utumie taaluma yako ya ualimu haina maana. Sawa na wale Mafarisayo walikuwa na mila zile na mapokeo, lakini kwa Yesu kuja zilikuwa yale mapokeo na sheria walizojiwekea zilikuwa hazina maana tena kuwasaidia kuwa karibu na Yesu, zilikuwa hazina maana. Kama yule ngamia na mtoto wake kuwa na miguu mirefu na kwato pana na kope zilizo nzito, havikuwa na maana kwa kuishi pale mjini kwenye kieneo kidogo kilichowekewa fensi watu waje waone. Ndio maana mtoto wa ngamia alikuwa na akili. Nikuombe ndugu yangu, hebu na wewe jitafakari sasa hivi katika familia yako, jamii unayoishi, maeneo ya kazi, watu unaoishi nao. Je, kuna tamaduni au mapokeo au sheria fulani fulani mlizozijiwekea, lakini ukiziangalia hazikusaidii kuleta matokeo mahusiano mazuri, hazikusaidii kuwa mtu mwema zaidi au ndugu yako kuwa mwema zaidi, na zaidi wewe kama Mkristo hazikusaidii kuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Hebu jitafakari. Mimi nimetoa hiyo mfano michache na wewe utakuwa na mifano mingi. Na tumwombe Mwenyezi Mungu atusaidie. Watu wanaotunga sheria katika nchi zetu, sisi wenyewe katika familia zetu, tuwe na mapokeo yaliyo mazuri na mabaya tuachane nayo, na sheria zinazotungwa na hao wanaotunga sheria ziwe nzuri na zitusaidie. Nikutakie maisha mazuri na Mwenyezi Mungu akubariki katika yale yote unayoyafanya. Kama bado hujasubscribe, basi subscribe kusudi tunapotuma neno hili ulipate moja kwa moja, na kumbuka pia kumshirikisha kwa kushare kwa marafiki zako unaokuwa nao. Na baraka ya Mungu Baba Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na kukaa nawe daima. Tumsifu Yesu Kristo.